Bwana Kisugu, mambo vipi?
Mambo mazuri mama.
Kwema?
Kwema, namshukuru Mungu niko salama na afya njema.
Unahitaji hongera au pole?
Nahitaji hongera kwa sababu kosa tumepata pointi moja, tunashukuru Mungu.
Na hongera. Kisugu, leo mchezo ulikuwaje na Coastal Union wamewawini mahali gani? Tunaona kipindi cha kwanza mliwini mchezo mabao mawili, mnaenda half time, lakini mmerudi kipindi cha pili wamewarudisha mabao yote na hamjafanikiwa kuongeza bao lolote. Hii inaashiria vipi na sehemu gani Coastal Union waliwawini leo?
Mimi nafikiri matokeo tu ya mpira. Mechi ilikuwa ngumu, first half tulicheza vizuri, second half Coast wakaja wakajitahidi, wakaja wakacheza vizuri, wakasawazisha magoli. Na siku zote wanaamini kuna jitihada na kuna kudra. Jitihada zilifanyika lakini kudra imekwenda kufanyaje? Imeamua. Wakisema kun fayakun, kuwa naweza ikawa. Kwa hiyo mimi naamini kwamba draw imetokea, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunajipanga kwa mambo mengine.
Tumetazama mchezo wa leo. Pengine kuna wachezaji ambao leo hawakuwepo, walikuwa wanahitajika katika game hii.
No, wachezaji wote mimi nafikiri waliocheza walicheza vizuri. Wachezaji wote walikuja uwanjani walikuja na dhamira moja na nia moja, kuona namna ambavyo timu inapata matokeo. Lakini unapokuja katika mchezo wa mpira lazima ukubaliane na matokeo ya mpira. Iko siku timu inashinda, iko siku timu inasuruhu na iko siku timu inafanyaje? Inafungwa. Kwa hiyo sisi tukio tulipata ni moja katika matukio matatu ya mpira nini? Wa miguu. Sisi kama mashabiki kikubwa tuendelea kuisupport timu yetu ili kuhakikisha kwamba malengo ya timu yanakwenda kutimia. Ligi ya NBC ni marathon. Hii ni mechi ya 5. Tuna zaidi ya mechi 25 mbele zifanyaje? Zilizobaki. Kwa hiyo kikubwa ni kuendelea kupambana, kikubwa ni kuendelea kuisupport timu ili kuhakikisha malengo ya timu yanakwenda kutimia.
Hii inaonyesha nini? Simba wanasema wamesajili saizi, mmejipata, mmesajili kikosi kizuri. Wagosi wakaya mnaowasumbua miaka mingi sana leo wanakwenda kuwavunjia. Mlikuwa hamjafungwa hata goli moja kwanza.
Ya, ni kweli, lakini siku zote anatoa riziki anaamua kumpa yoyote riziki.
Hamjaruhusu hata goli moja.
Kuna muda mwingine anaweza kumwacha mtu ana watoto 100 akapata riziki mtu ambaye hata mtoto hana. Lakini sisi tunakubali matokeo ya mpira haya. Wala hatuna mashaka na matokeo ya mpira haya. Ni moja matokeo. Leo tumepata pointi moja, tunashukuru Mungu. Inawezekana iko siku unaweza kupoteza pointi zote. This is football, kwani ni mpira tu.
Hamuoni kama mnaachia gepo kubwa sana kwenye msimamo?
No, sio kweli. Hatuwezi kuachia.
Singida Black Stars mpaka sasa hivi yuko pale kileleni.
Sawa, yuko kileleni, Singida anakaa kileleni kwa misingi gani? Singida ana pointi ngapi?
Mpaka sasa hivi ana pointi 14, 15, 15.
13. No, na pointi 13 alisuluhu juzi.
Na okay, alisulu ya.
Kwa hiyo mnyama naye amesogea na pointi 13, lakini ukiangalia sina Singida sina magoli mengi. Na inawezekana sasa hivi ukienda kuangalia msimamo wa ligi ukamkuta mnyama ananing'inia pale juu. Sisi si football. Kweli nakwambia.
Nakwenda kukutana tarehe 19, mnaonyesha nini hii performance mnaonyesha leo?
Ni mechi nyingine. Ni mechi ambayo plani yake nyingine. Hiyo ni dabi ambayo sisi tuna hamu ya muda mrefu kukutana na hiyo dabi, kwa sababu nia yetu na mazumuni yetu mwaka huu kuchukua ubingwa. Lakini moja kuchukua ubingwa kukutana na mtani kuonyeshana kwamba nani mbabe. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu, mimi naamini atatujalia afya njema. Mwandishi, tukutane tarehe 19 katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Tutakutana.
Inshallah, kikubwa tumuombe Mungu.
Kamara lakini ameonyesha leo kama udhaifu fulani, anafungwa mabao yote mawili kwa design moja ya kutoka golini.
Hamna, sio udhaifu, ndo mpira. Mpira ndivyo ulivyo. Siku ukiamka vibaya unaweza kufungwa hata goli 3 hata goli 4. Sisi tunaamini kwamba Kamara bado ni goalkeeper bora. Hivi nazungumza na wewe sasa nakunja mabegi na kwenda kwenye national team. Maana yake mtu mpaka akipewa dhamana kwenye national team, huyu ni goalkeeper bora. Mistake kwenye football unafanyaje? Inatokea.
Pengine alijiamini sana kwa dharau ya Wagosi Wakaya.
No. Hakuna mchezaji ambaye wa Simba alodharau mechi. Hayupo.
Lakini sasa hivi ugumu wa ligi ni mkubwa. Unadhani mkiendelea kupata draw au kupoteza mchezo mwingine, hamuoni kama mnarudi nyuma na kupoteza malengo yenu ya kuchukua ubingwa wa ligi?
Kwanza Simba hajapoteza mechi. Simba ametoa suluhu.
Amepoteza alama mbili.
Maana yake kupoteza ni timu ambayo haikupata point. Leo ukiangalia mpaka hivi sasa katika msimamo wa ligi, huyo Singida unamzungumzia Black Stars, sio? Amesuruhu juzi. Na hivi sasa mnapozungumza waandishi, lazima mjue Simba ndio anaongoza ligi.
Tuna goli 10.
Simba anaongoza ligi. Leo nyinyi pressure mnapata wapi ya kutokuiamini Simba Sports?
Kiwango kilichoonyesha leo watu hawajategemea.
This is football.
Simba imesajili bwana.
Mpira haiko siku unaweza kuamka vibaya kazini, lakini mimi naamini hata hivyo timu haikucheza nini? Haikucheza vibaya. Ni matokeo tu ya mpira yanaweza kufanyaje kutokea. Nimezungumza hapo awali, kuna muda ile kauli ya kun fayakun inafanyaje? Inafanyika. Lazima tuamini kwamba kuna kauli nyingine inasimama katika standard yake. Sisi tumekuja na dhamira ya kuweza kupata nini? Pointi 3. Hata Coast ukiuliza kabla ya mechi walikuja na dhamira ya kupata pointi 3. Lakini matokeo mpira amekwenda kuamua. Coast amepata pointi 1, Simba Sports amepata pointi 1. Waswahili wanasema iliyopita yashafanyaje? Yashapita, tunaganga anafanyaje? Tunakutana katika uwanja wa Benjamin Williams.
Wa leo haonani kabisa na Ateba Kisugu.
Ateba amefunga.
Hawaonani kabisa wana Ateba.
Hayupo kwenye game kabisa leo.
Nani anasema maneno hayo?
Awa, mimi hapa.
Sasa mimi siwezi kukataa mtazamo wako na wala siwezi kupinga mtazamo wako, lakini mimi naamini kila mchezaji wa Simba alicheza vizuri mashallah. Kila mchezaji wa Simba alipambana kuhakikisha timu yake inapata pointi 3. Lakini nimesema hapo awali kuna jitihada na kuna kudra. Wachezaji wamepambana kwenye jitihada, kudra amekwenda kufanyaje? Ameamua.
Kisugu, wewe unaonekana una msimamo sana Kisugu.
Kwa nini tena?
Msimamo wako uko pale pale.
Hakuna ubora wa Simba, hakuna mwana Simba asiyeujua. Na ndio maana unaona wana Simba wanaondoka na kubaliana na matokeo yaliyofanyaje, yaliyotokea. Msitegemee kwamba Simba hii inapokwenda kupata suluhu basi mashabiki wa Simba wakatetereka na wakazungumza vitu ambavyo sivyo. Wanajua mashabiki wa Simba wana game ngumu inakuja tarehe 19. Tunajipanga tarehe 19, inshallah tutakutana. Mario ameshawahi kusema sisi sio vilima, sisi ni people, tutakutana.
Lakini mashabiki wengine wameshaanza kuogopa itaweza ikatokea kama msimu jana.
Shida waandishi mnawasemea, hakuna mshabiki anayeogopa.
Wamesema tumezungumza nao. Nimezungumza nao.
Kwenye safari ya mamba na kenge wamo. Si kila ambaye unaivaa jezi ya Simba unajua ni Simba. Wako watu jezi ya Simba ni nzuri, mwingine anaamua kufanyaje? Kuvaa. Hakuna mshabiki wa Simba anaweza kuzungumza vibaya katika hii. Wako watu wengi wa Yanga lakini wanavaa jezi ya Simba kwa sababu gani? Ya quality na ubora wa jezi ya Simba. Hakuna mshabiki wa Simba aliyetetereka. Na ukimwona mtu amezungumza vibaya juu ya mechi, huyu sio Simba. Huyu ndo wale wale kwenye safari ya mamba na kenge wamo.
Kipindi cha pili Wagosi wakawa wamerudi katika kiwango kizuri na kurudisha mabao mawili. Upande wenu game plan ya kocha Fadlu Davids ilikuwa ime draw kidogo chini. Hii imeonyesha nini?
Mimi nafikiri jambo la kiufundi bado ndio anaweza mwalimu anaweza kulijibu vizuri, mimi no comment.
Okay, shukrani sana.
Asante sana.
Asante.